Kwa zaidi ya miaka 50, Afrika imeshuhudia uwepo wa makundi ya waasi katika nchi mbalimbali, makundi ambayo yanapingana na serikali zilizoko madarakani na kusababisha vifo vya mamilioni ya watu. Kila upande unatetea hoja na maslahi yake kwa mitutu ya bunduki. Katika misuguano hii tumepata kuona mabwana wa vita, yani warlords, ambao waliibuka na kuanguka. Wapo waliofanikiwa kuingia madarakani na kushika nchi, lakini pia wapo walioshindwa, wapo walioanguka na wapo waliopoteza maisha yao. Na mmoja wa watu hao ni Adamson Mushala. Katika video hii tutaangalia hatua kwa hatua kuanzia kufanya kazi kwa wakoloni mpaka kupambana na serikali. Lakini pia usisahau kusubscribe chaneli hii ya Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Ilikuwa ni siku ya Jumapili mnamo Novemba 27 mwaka 1982 majira ya saa 3 asubuhi, mwanamke mmoja aliyekuwa mahabusu aliletewa gazeti lililokuwa na taarifa ya kushtua iliyomfanya akapoteza fahamu. Wengi walishtuka ndani ya mahabusu hiyo na kumwangalia askari yule aliyeleta kipande cha gazeti ndani ya mahabusu iliyoitwa Kuwambwa, moja ya mahabusu iliyokuwa inatumika kuwanyamazisha waliokuwa wakipingana na serikali ya Rais Kenneth Kaunda huko nchini Zambia. Walipotazama kile kipande cha gazeti, walishtuka baada ya kichwa cha habari kusomeka kuwa Adamson Mushala, kiongozi aliyekuwa akipingana na mfumo wa chama kimoja na serikali ya Rais Kaunda, ameuawa kwa risasi. Watu walianza kumpepea mwanamke yule aliyezimia pale chini, na ndipo ikajulikana kuwa yule mwanamke ni mke wa Adamson Mushala. Aliambiwa hataweza kuhudhuria mazishi ya mume wake kwa sababu kadhaa za kiusalama. Hili lilimuumiza. Pia jambo lililozidi kumtesa ni kuwa aliwekwa mahabusu kwa miaka mingine miwili baada ya kifo cha mumewe, hadi ilipofika mwaka 1984 alipoongea na Rais Kaunda kwa njia ya simu, ndipo alipoachiwa huru. Mwanamke huyu aliyetambulika kwa jina la Rejoice alikumbana na heka heka hizo kwa sababu ya harakati za mumewe Bwana Adamson Mushala, aliyekuwa miongoni mwa wapiganaji walioogopeka na serikali ya Kenneth Kaunda. Kulikuwa na taarifa ambazo hazijathibitishwa huko Solwezi kwamba serikali iliajiri hata baadhi ya waganga ndani na nje ya nchi kuja kujaribu kumkamata, lakini wote waliambulia patupu. Ripoti kadhaa zinaeleza kuwa hata kufikia hatua ya kuuawa kwake kwa risasi mwaka 1982, kuna watu waliomzidi maarifa waliokuwa wakitumiwa na serikali hadi wakafanikisha zoezi hilo. Adamson Mushala aliaminika kuwa na nguvu za ajabu zinazohusishwa na ushirikina na alitetemesha Zambia kuanzia mwaka 1976 hadi mwaka 1982 wakati wa kifo chake. Kabla ya uasi wake, Mushala alikuwa mwanachama wa chama tawala cha wakati huo, yani United National Independence Party, UNIP, akipambana na utawala wa wakoloni ili Zambia iwe huru. Japo maisha ya awali ya Mushala hayajawekwa wazi sana, inaeleza kuwa alipomaliza darasa la sita wakati wa ukoloni, alikwenda kufundishwa kama mlinzi wa wanyamapori katika moja ya taasisi za kikoloni wakati huo. Wakati akifanya kazi na wakoloni, Mushala alianza kuonyesha kutofurahishwa kwake na utawala wao. Mnamo mwaka 1959 alionyesha waziwazi kuchukizwa kabisa na serikali ya kikoloni ya Waingereza, na muda mfupi baadaye aliacha kazi yake na kujiunga na harakati za kudai uhuru chini ya chama cha UNIP kilichoongozwa na Kenneth Kaunda. Ilipofika mwaka 1962, katikati ya kilele cha harakati za kupigania uhuru, Mushala na vijana kadhaa walipelekwa nchini China kwa ajili ya mafunzo ya vita ya msituni. Mushala na wapiganaji kadhaa waliohitimu vizuri mafunzo ya vita ya msituni walirudi Zambia mnamo mwaka 1963, na ndipo mwezi Oktoba tarehe 24 mwaka 1964 nchi ikapata uhuru rasmi kutoka mikononi mwa wakoloni wa Kiingereza. Kwa wakati huo, Mushala alikuwa akiishi na familia yake huko Kimwala mjini Lusaka. Watu walifurahia uhuru kila kona, lakini kwa Mushala sherehe zile zilidumu kwa muda mfupi tu, kwani hakuridhika na serikali ya Kaunda. Hakupewa wadhifa wowote ule serikalini, na hiko ndicho kinachoelezwa kuwa chanzo cha Mushala kuwa mwasi. Alifikia hatua ya kuomba kupewa wadhifa wa waziri wa utalii na wanyamapori katika serikali ya UNIP, lakini Kaunda alimgomea.
Kumbuka, kabla ya kwenda kupigania uhuru alikuwa mkufunzi wa masuala ya wanyamapori wakati wa serikali ya wakoloni, hivyo angeweza kukitumikia cheo hicho vizuri kabisa. Lakini Kaunda hakuonyesha kumwangalia kabisa Mushala. Uteuzi wa Kaunda haukumfurahisha hata kidogo, na hapo ndipo alipoamua kujiunga na chama pinzani cha United Party kilichoongozwa na mtu aliyeitwa Nalumino Mundia, lakini aliishia kukaa kizuizini miezi kadhaa huko Chinsali. Aliporudi kutoka kizuizini, alikuwa mtu mwenye uchungu na hasira kuu, na hapo ndipo inaripotiwa kuwa alianza kufanya mikutano ya siri na baadhi ya watu. Mnamo Disemba mwaka 1972 ilitangazwa kuwa Zambia itakuwa chini ya chama kimoja tu cha siasa. Jambo hili lilisababisha hasira kwa baadhi ya watu akiwemo Mushala. Chini ya serikali ya chama kimoja, wananchi walikuwa na chaguzi mbili tu kwenye upigaji wa kura, ni kura ya ndio au hapana. Mushala alikosoa utaratibu huu wa ajabu na ndipo akaamua kufanya maamuzi magumu. Siku moja ya mwezi Disemba mwaka 1972, Mushala alimchukua mke wake na watoto wake watano, akiwemo mtoto wa mchanga wa wiki 2, na kuanza safari iliyokuwa siri yake tu, kwani hata mke wake na watoto hawakujua wanaelekea wapi. Wakiwa kwenye gari aina Land Rover 109, mali ya Adamson Mushala mwenyewe, waliondoka nyumbani kwao sehemu iliyotambulika kama Mfumbwe, huku akiwadanganya mke na watoto wake kuwa walikuwa wakienda kwenye harusi ya rafiki yao huko Mongu, mkoa ulio magharibi mwa nchi yao. Jambo la kushangaza ni kuwa walijikuta wakivuka mpaka na kuingia nchini Angola. Huko ndiko kukawa kutoroka kwa Mushala nje ya nchi na kuanza uasi wake kwa kutumia silaha dhidi ya serikali ya Kaunda, ambao ulidumu kuanzia mwaka 1976 hadi mwaka 1982. Mushala akipata msukumo kutoka kwa Jonas Savimbi wa huko Angola, alikusanya vijana na kuwapa mafunzo makali ya msituni. Baada ya kukaa Luanda kwa miaka mitatu, Mushala alihamishia familia yake hadi Afrika ya Kusini, na mnamo mwaka 1976 Mushala aliagana na mkewe na kurudi Zambia kwenda kupambana na serikali ya Kaunda. Na hapa ndipo alipowachakaza wanajeshi wa jeshi la Zambia. Mbinu kadhaa zilitumika kumkamata Mushala, lakini kwa mafunzo aliyokuwa nayo na jinsi alivyokuwa amejipanga na vijana wake, jambo hilo lilikuwa gumu sana. Ilipofika Novemba mwaka 1979, Rejoice ambaye ni mke wa Mushala aliamua kurudi Zambia. Mnamo Januari mwaka 1980 aliwekwa kizuizini huko Liali kabla ya kupelekwa Kawambwa na kuwekwa chini ya ulinzi na askari wa serikali ya Kaunda. Akiwa kizuizini, mara kadhaa alimwandikia barua Kaunda akimsihi amwachie huru yeye na wafungwa wengine, lakini hilo halikutokea. Ndipo mnamo mwaka 1982, siku ya Jumapili ya tarehe 27 Novemba, mwanamke huyu alipokea taarifa ya kuuawa kwa mumewe Adamson Mushala. Baada ya kifo cha Mushala, kamanda wake wa pili aitwaye Alexander Simbwende alichukua usukani na kuendeleza mapigano hadi ilipofika Septemba 25 mwaka 1990 alipokata tamaa baada ya mazungumzo na aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu ya jimbo la Kaskazini Magharibi. Alexander alisafirishwa hadi Lusaka ambako baadaye alisamehewa na Rais Kenneth Kaunda. Asante kwa kutazama video hii. Niambie ni kisa gani kutoka barani Afrika ungependa tukizungumzie, na hilo unaweza kuniambia kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi. Lakini pia usiache kusubscribe channel hii. Lakini pia kwa wale watumiaji wa TikTok tunapatikana kwa jina la Bongo Fasta TV, ambako pia utapata video kemkem. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.